Sifa na heshima. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho. Uliumba mbingu na nchi, mito, bahari, kwa neno lako. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, wastahili sifa na heshima. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho. Uliumba mbingu na nchi, mito, bahari, kwa neno lako. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni wakuabudu, wakisema wastahili kupokea utukufu. Nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketiye juu, humpandisha yule maskini toka jaani, naye humpa aliye tasa awe ni mama mwenye furaha. Nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketiye juu, humpandisha yule maskini toka jaani, naye humpa aliye tasa awe ni mama mwenye furaha. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni wakuabudu, wakisema wastahili kupokea utukufu. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni Wastahili kupokea utukufu. Wakisema wastahili kupokea utukufu.
Watazamaji wetu tunawasalimu tena katika siku ya leo, tukiwaalika na kuwakaribisha katika kipindi cha Biblia Husema. Tunaomba ya kwamba tuweze kuendelea nanyi. Mimi ni Elizabeth, niko na mwenzangu hapa.
Pamoja naye ni mimi Mwalimu Fula Wasea. Wasalimu hamjambo watazamaji wetu wapendwa, nami pia nachukua nafasi hii ya kipekee nikiwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Na kabla tuanze kupekua pekua Biblia, wacha tujikabidhi mkononi mwa Mungu. E Baba uishiye juu mbinguni, uhimidiwe jina lako Bwana. Tunakurudishia sante, umekuwa pamoja nasi tangu sabato iliyopita hata umetukirimia sabato hii ya leo. Bwana, tunaomba hebu tunapoanza haya mafunzo, uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi. Hebu uweze kuwa muhusika mkuu katika lolote lile tutakaloweza kulinena. Wape watazamaji wetu usikivu mzuri, nao pia waweze kupokea yale yote ambayo tunatoa kwako ili yaweze kuwafikia. Bariki vyombo vyote ambavyo tunavitumia hadi tamati, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Wiki iliyopita mtazamaji wetu tulikuwa tunaangalia karama za Roho sehemu ya pili. Tukaona ya kwamba kumbe karama za Roho sehemu ya pili inaonyesha watu ambao wanapewa hizo karama. Tukaona nani ambaye anatoa hizo karama. Kwa ufupi tuliona ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Na pia tukaulizwa swali. Sasa huyu Roho ambaye si mtakatifu, kuna wale ambao wanamtoa? Tukasema ndio, hao ni wale manabii wa uongo na wanategemea sana miujiza na wanategemea sana ishara na lugha mpya. Hawa wanapewa nguvu na yule shetani ambaye ni joka. Hiyo tulisoma katika Ufunuo 16 mstari wa 13 na 14. Hii yote inapelekea swali lililoulizwa kutoka prison ya Kitale, ambao walitaka kujua sana habari za mstari huo ambao tumesoma, Ufunuo 16 mstari wa 13 na 14. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia, kumbe kuna roho ambayo si ya Mungu na inafanya maajabu makubwa duniani kwa kuwakusanya watu kwa vita kuu inayokuja. Lakini Roho wa Mungu Mtakatifu anawatayarisha watu pia kwa marejeo na ufalme wa milele ama uzima wa milele. Leo tutaangalia sehemu ya tatu ya karama za Roho Mtakatifu, sehemu ya tatu. Tutaangalia maswali machache hapo, na swali la kwanza linauliza, hizi karama tunazozipokea kwa Roho Mtakatifu ni zipi? Ni swali la kwanza.
Kwa hivyo swali limeuliza vizuri kwamba karama ambazo zinatokana na Roho Mtakatifu ama karama tunazozipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu ndizo zipi? Nitawaelekeza moja kwa moja hadi kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya yake ni ya 7, tasoma hadi 11, aya ambayo inatuambia, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Kwa hivyo katika hicho kitabu ambacho tumekisoma cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 7 hadi 11 tumeona karama za Roho Mtakatifu ambazo zimeorodheshwa. Na jambo ambalo tunalipata pale ni kwamba hizi karama zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Hazitoki kwa mtu binafsi, hazitoki kwa mtu yeyote yule. Tunapata ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuja nazo, alafu anamgawia kila mmoja kulingana jinsi anavyopenda yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, usije ukaenda pengine katika mkutano fulani alafu mkuu wa dini ama kiongozi wa dini anakuambia nimekupatia uwe kiongozi wa dini. Hapana, huo uongozi inatokana na karama ya Roho. Akikupatia pengine anakuambia sasa wewe utakuwa mponyaji, sasa wewe utakuwa ukitenda miujiza. Hapana, hiyo inatoka kwake. Hizi karama hazitokani kwa mtu binafsi, zinatokana kwa Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba karama ambazo tunazipokea zinazotoka kwa Roho Mtakatifu ni hizo ambazo zimesoma. Kuna hekima, kuna uponyaji, lakini anayetoa ni Roho Mtakatifu. Aha, kumbe hizo ndizo tunazopokea kutoka kwa Roho, na huyu Roho ndiye anayetupaka mafuta kwa mujibu wa kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 ambao unasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu ndiye anayetupaka mafuta na sisi wote tunajua. Sasa aina ya karama ambayo tunapokea kwa wanadamu au kwa manabii wa uongo ni zipi? Aina za Roho ambazo aina ya karama ambazo tunazipokea kutoka kwa manabii wa uongo na wanadamu ni zipi? Angalia kitabu cha Mathayo 25 tuweze kusoma pamoja nawe.
Mathayo, karama zile ambazo tunazipokea kutoka kwa manabii wa uongo.
Kuanzia mstari wa kwanza wa 12.
Wacha tusome pamoja. Na mtazamaji mpendwa, nataka tuangalie ni karama zipi ambazo unaweza kuzipokea kutoka kwa mwanadamu au manabii wa uongo, na kuelekeza moja kwa moja hadi kitabu cha Mathayo 25 kuanzia aya kwanza hadi 12. Tuone ni yapi yanayojitokeza pale. Inasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amin nawaambia, siwajui ninyi. Sasa hapo tunaona ya kwamba kuna wale wanawali ambao walikuwa 10, watano wenye busara, watano wenye upumbavu. Sasa tunapata hawa ambao walikuwa wamejiwekea mafuta kwa taa zao, ambayo mafuta ndiyo Roho Mtakatifu. Sasa walikuwa tayari, walikuwa wamejiandaa kumpokea bwana harusi. Lakini hawa wapumbavu tunapata ya kwamba walipungukiwa. Kumaanisha nini? Walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Lakini sasa tunapata ya kwamba bwana harusi alipoingia wakakosa namna ya kuwa na mafuta, ikabidi waende kutafuta kwa wauzaji. Na hiyo ndio hali yetu sisi pia tulivyo. Unapata ya kwamba wakati mtu pengine amekosa, anaona kwamba hana Roho Mtakatifu, anataka apate, anakwenda pengine kwa mchungaji wa kanisa lake, anakwenda pengine kwa mama wa kanisa, anakwenda pengine kwa kiongozi wa dini. Kuna kanisa moja ambalo wanaamini sana Mama Maria. Au utakuta kwamba kila mmoja ana roho pengine ya Gabrieli, ana roho pengine ya Maria Mtakatifu, mwingine ana roho na mambo kama hayo. Lakini tunapata ya kwamba hizo ni karama za roho ambayo ni binadamu ndiye anayekupatia.
Kwa hivyo tunaona mtazamaji wetu, usiende kupakwa mafuta ama usiende kununua mafuta yale ya kununua na kujipaka ama mtu akupake. Anasema ya kwamba hiyo utakuwa umechelewa, kwa sababu hawa wanawali wapumbavu waliambiwa shikeni njia muende mkanunue. Walipoenda kununua mlango ulifungwa. Kwa hivyo usiende kujinunulia. Kitu kingine nataka kusema pale mahali ambapo tumesoma, tunaona bwana harusi ndiye aliyeshughulika na mafuta, na hakuna mwingine ambaye anashughulikia wanadamu katika wokovu wao isipokuwa Yesu. Hawa hawakuambiwa waende wanunue. Ndio unasikia ni wanawali wapumbavu. Waliambiwa wakeshe wakingoja. Kwa hivyo wangesema tu taa zetu zimezima Bwana, hazina mafuta, wangepewa, kwa sababu Roho wa Mungu anatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wakati mwingine Roho wa Mungu Mtakatifu amefananishwa na mafuta. Angalia katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wake wa 5 hadi wa 9.
Tena katika hilo hilo fungu ambalo tumelisoma ni kwamba mafuta ya upako yanayonunuliwa kwa manabii ni kinyume kabisa cha amri ya Yesu. Kwa hivyo ukitaka karama ya Roho Mtakatifu, omba Mungu, alafu Mungu atakuletea karama kupitia kwa Roho Mtakatifu, sio kutoka uende kwa duka ama uende kwa mtu fulani. Wacha tuone hilo fungu ambalo tumeelekezwa tuweze kulisoma
Tutasoma 10.
10:5 hadi 9, Mathayo 10:5 hadi 9 inasema hivi: hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mpate bure, toweni, hapana, nasema mmepata bure, toweni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Unaona hapa Yesu amesisitiza akisema tusichukue chochote kwa sababu ametupatia bure. Sasa wewe unapoondoka ukienda kwa mwingine kwamba unakwenda kununua, ile hali Yesu amesema kwamba tusichukue fedha wala tusipokee chochote kile, ametupatia bure na sisi pia tuweze kutoa bure. Sasa wewe Unapoenda kwa mkuu wa dini anapokuuzia, na maandiko yamesema ya kwamba usichukue pesa zozote zile.
Na saizi mtazamaji wetu tunaona ya kwamba mafuta hauwezi kupata bure, lazima utanunua. Kwa hivyo tunaona mtazamaji wetu ya kwamba tumeagizwa na Bwana Yesu ya kwamba tusichukue chochote kwa watu wa Mungu. Tumepewa bure, tutoe bure. Lakini kwa sababu hatuna, basi inabidi tuende tununue. Kwa maana hatuna huyo Roho Mtakatifu, hatuwezi kupakwa mafuta na yeye kwa maana hayuko. Basi inabidi watu waende kununua. Kwa hivyo ni vile ambavyo umesikia ya kwamba ukiona mambo kama hayo usifanye. Mwendee Yesu, atanaye atakusaidia. Acha tuangalie swali la tatu, mwalimu.
Kando na hayo mafuta, siku hizi naona kuna pia maji yanauzwa. Unakuta mtu akienda pengine kwa mkutano fulani anaitisha maji, akipewa maji anaenda nayo nyumbani, alafu anasema nilitumia hivi hayo maji sijui akampa, yani yanaitwa maji ya baraka.
Sasa hayo ni maji pia wameongeza. Aina nyingine za karama tunazopokea kutoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ni zipi? Kuna mambo ambayo tunapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tuna hekima na ufahamu ambayo Roho anatupatia. Kuna ushahidi maalum katika maandiko. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:8 utaona huyu Roho ana hekima. Hekima ni ufahamu, wisdom. Yaani unaelewa, utafahamu ni nini unatendewa, ni haki ama sio haki.
Katika kitabu cha Wakorintho 12, Wakorintho wa kwanza 12:8 anasema hivi: maana mtu mmoja wa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Kwa hivyo tunapewa karama ya hekima na ufahamu. Na hii hekima haiji bure, lazima utakuwa umekubaliana na masharti yale ambayo Mungu anataka, ndipo akupee Roho wake Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto. Akija pahali huko lazima achome ile uchafu ingine. Hebu angalia sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sijui kama uko pale.
Kumbukumbu la Torati
4 mstari wake wa 5 na wa 6 unasema nini pale? Anasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakao zisikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Mtazamaji wetu, tumeona ya kwamba Roho Mtakatifu anatuletea hekima na ufahamu. Maana yake ni kuelewa, na haiji pasipo kuleta zile sheria za Mungu, zile amri za Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu pia anatuletea karama za amri 10 za Mungu na maagizo yote, kwa sababu anasema watu watakaokubali kuzishika na kuzitenda hizo amri za Mungu, hawa ndio wataitwa wenye hekima na akili, na hawa ndio watakuwa na ufahamu. Na wanasema watu wengine watasema taifa hili lina akili, wana ufahamu, wana hekima na akili, kwa sababu hizo karama zinatokana na Roho Mtakatifu. Angalia kitabu kingine.
ni kitabu kingine ambacho tunaweza kupata dhihirisho ni kitabu cha Waefeso 1:17 ambaye anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa inaonekana ni njia ya karama inafuata njia maalum, yaani inatoka kwa Baba Mungu mbinguni, alafu anaipitisha kwa Roho Mtakatifu.
Alafu Roho Mtakatifu anaiweka kwa roho ambayo iko ndani yako. Sio kwamba inatoka kwa mtu mwingine, inatoka kwa Baba juu mbinguni, alafu Baba mwenyewe anaiweka kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye anaiweka ndani yako, sio kutoka kwa Mungu, kulingana na hichi kitabu ambacho tumekisoma kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sio wewe ukipewa karama sasa utaenda kumsifu yule ambaye alikupatia. Unaona, hii inatupatia ufunuo wa kumjua Yesu Bwana.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji wetu, tunaona ya kwamba karama utakayopewa na Roho Mtakatifu ni ya kumjua Yesu Kristo Bwana wetu. Na Yesu alisema, mimi nikienda nitawatumia msaidizi, nitamuomba Baba awaletee msaidizi mwingine, huyo atanitukuza mimi. Na ndio unasikia katika Waefeso wanaambiwa ya kwamba huyo Roho atakayekuja atawatilia hekima yote na akili. Kwa hivyo si mwanadamu, mtazamaji wetu. Angalia kitabu cha Mithali 10 mstari wake wa 8, usikie anavyosema hii hekima ambayo inafanya tuwe na akili ni gani. Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Kwa hivyo tunaona aliye na akili peke yake ndiye anayepokea maagizo ya Mungu. Tumeona huyu Roho analeta karama ya sheria za Mungu ama amri za Mungu. Na anasema aliye na hekima huyo, hiyo akili ama huyo Roho ndiye anayepokea maagizo ya Mungu. Lakini mpumbavu ana maneno mengi na kisha huanguka. Kwa sababu gani maneno mengi? Ni kusema ya kwamba amri ziliisha msalabani. Yesu alipokufa, sisi tunasherehekea ufufuko wake. Mwingine akasema, kwani Yesu asingefufuka hizo amri zingekusaidia na nini? Na mimi nasema kabla ya Yesu kufa amri zilikuweko, kwa sababu ndio tabia yake. Sasa anapofufuka anazikazia zaidi, na ndio sababu akasema hatuwezi bila yeye. Ndio akatutumia Roho wa hekima, Roho wa kutusaidia kushika maagizo ya Mungu. Mtazamaji wetu, acha tuangalie kitabu cha Mithali 38.
Naona ya kwamba Roho Mtakatifu anapokupatia karama moja ambayo ni hekima, na tunaambiwa ya kwamba unapokuwa na hekima basi utaweza kuipenda sheria za Bwana. Hata ametuambia ya kwamba yule bali aliye rafiki wa lafi humwaibisha babaye. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokupatia karama ambayo moja wapo ni hekima, unakuwa na, yani unafurahia kuwa na sheria karibu na wewe.
Sheria za Mungu.
Sheria za Mungu ndio.
Sasa angalia katika Zekaria 7, tuanzia mstari wa 11. Zekaria 7 tuanzia mstari wa 11 na 12. Sikia anasema hivi, 11, lakini hao walikataa, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakaisikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu itatoka kwa Bwana wa majeshi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mara ya kwanza watu walikataa sheria ya Mungu na wakaenda utumwani. Sababu hii sheria kumbe Roho ndiye anaileta. Anasema hawa walikataa kuwa na sheria ya Mungu ambayo ililetwa na Roho ya Bwana. Sasa hiyo ni karama, mtazamaji wetu mpendwa. Karama ya Roho Mtakatifu ni hekima, ufahamu, wisdom kwa kizungu, na ufahamu na elimu na akili. Zote hizi ni karama ambazo Roho Mtakatifu anazileta ili zikae ndani ya mioyo yetu, vile tulisoma kwa Efeso. Kwa hivyo Roho wa Mungu analeta hizi sheria ndani ya wanadamu. Hiyo ni karama ambayo inatupatia, inatuletea, Roho Mtakatifu anatuletea Sheria kwa ajili ya amepokea kwa Mungu Baba. Na kwa Mungu Baba anapompatia Roho anazileta mpaka ndani ya mioyo yetu tulioamini, na Roho anakaa pale. Ndio nasikia anasema nyinyi ni hekalu la nani?
La Roho Mtakatifu.
La Roho Mtakatifu. Kwa maana anakaa ndani yetu. Kwa hivyo akikaa ndani yetu nini ataleta? Ataleta karama zile tulizosoma kwa Wakorintho na karama hii ambayo tunaendelea kuisoma ya sheria ya Mungu. Ulikuwa na jambo mwalimu?
Mwalimu amesema vizuri kwamba analeta karama za sheria alafu zinakaa ndani ya roho yetu. Wacha tuone kitabu cha Ezekieli 36:26. Wale ambao yani wanakuwa na mioyo mgumu, anasema hivi, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hivyo Roho wa Mungu anapobadilisha moyo wako ule mgumu, anakupatia roho ulio mororo kama nyama, alafu anatia na sheria. Hii ndio sababu utaona ya kwamba yule ambaye ukijaribu kumwambia kwamba sheria hazikutolewa, utasikia yeye anakuambia sheria zilitolewa msalabani, ama anakuambia bora siku si siku, bora siku. Huyo ujue kwamba ni ana ile roho mgumu ambao haujakubali Roho Mtakatifu kukaa ndani yake na kumbadili. Sasa ndiye ukimwambia jambo ambalo Biblia inasema, yeye anakuambia hapana. Huyo ndio utasikia kwamba anakuambia bora siku si siku, bora siku. Na atakwambia kwamba sheria zote zilimalizika wapi?
Msalaba.
Pale msalabani.
Ndio unaona mtazamaji wetu, mwili wa jiwe, mwili ulio na roho ya jiwe, mwili ulio na roho ya jiwe ama moyo wa jiwe ni uadui kwa Mungu. Angalia Warumi 8 nitaanzia mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema hivi, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna watu ambao wamekataa kutii maagizo ya Mungu kwa sababu mwili ule ulio na roho ya jiwe haiwezi kutii mapenzi ya Mungu, yaani haipokei karama ya Mungu ya hizo amri zake. Acha nimalizie 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba karama zile unazopokea kwa wanadamu hazitoki kwa Kristo. Sasa huyo Roho unayepokea na karama hizo si za Kristo, na wewe si wa Kristo. Hata mimi ikiwa nitapokea hivyo sitakuwa wa Kristo, na roho yule nitakuwa kuwa naye hatakuwa roho wa Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wetu, tunaomba ya kwamba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuwa na moyo wa kukubali, moyo wa nyama ambao Roho wa Mungu atakaa, kwa sababu moyo bila roho ni ngumu kama jiwe na haiwezi kupokea sheria za Mungu. Angalia Nehemia 9 mstari wake wa 20.
Anasema hivi, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Naona roho huyu anakuja na mambo ya kutuelimisha, na moja wapo ya mambo ambayo Roho anatuelimisha ni sheria za Mungu. Lakini tukiwa na moyo mgumu kama jiwe, hakika hatutaweza kukubali mapokeo haya mafundisho kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Tutakuwa tukipingana na naye.
Ndio unaona katika Yakobo 4:12 inasema hivi ya kwamba mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Kwa hivyo tunaona ya kwamba aliyetoa sheria pale mlimani ni Mungu mmoja. Anayeweka sheria ndani ya mioyo yetu ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Ambaye ataleta hukumu ni huyo huyo mmoja. Kwa hivyo hakuna pahali utajitetea, hakuna mahali nitajitetea. Kwa hivyo Bwana mwenyewe ndiye anayetoa sheria kwa watu wake kupitia Roho Mtakatifu. Tumesoma kwamba yeye ndiye anayeleta hayo maneno na sheria za Mungu ndani ya mioyo ya watu. 33:22 Isaia anasema
Anasema hivi, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Unaona, jambo ambalo linajitokeza pale ni sheria, na hizi sheria zinatoka kwa nani?
kwa Mungu
Kwa Mungu. Na nani anayezileta katika mioyo yetu?
ni Roho Mtakatifu.
Ni huyo Roho Mtakatifu. Kwa hivyo bado narudia pale pale, tukiwa na moyo mgumu wa jiwe hatutaweza kukubali hizi sheria. Utaona kwamba tutazichanganya na hata mengine tutajiongezea sisi wenyewe sheria nyingine.
Asante mtazamaji wetu, mtu akikwambia yeye ni nabii lakini sheria ziliisha, bado utakubali? Kwa sababu maandiko yanasema Roho ndiye anayeleta sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu.
Sheria.
Sasa huyu ni nabii, nabii ambaye ana Roho Mtakatifu, ana karama za uponyaji na mambo mengine. Na kwa nini anakataa sheria? Kumaanisha Roho amechagua ile, amemletea karama za uponyaji, akamuondolea karama ya sheria. Hilo ni swali ambalo unapaswa kumuuliza. Waebrania 4 mstari wake wa kwanza hadi wa 8. Huyu Roho ndiye anayetupatia pumziko, wapendwa, ambalo tumeona katika Isaia. Tutaangalia Isaia 63 mstari wake wa 14 kama uko pale. Yeye ndiye anayetupatia pumziko ama rest kwa Kiswahili.
63:14 Biblia inasema 63:14, kama ng'ombe washukao bondeni, Roho ya Bwana akawastarehesha, ndivyo ulivyowaongoza watu wako, ili ujifanyie jina lenye utukufu.
Amina. Kwa hivyo Roho wa Bwana anatuletea starehe. Waebrania akasema imebakia raha ya Sabato. Anasema ya kwamba huyu Roho wa Mungu ndiye anayetupatia pumziko hasa hata katika siku ya Sabato. Kuna wengi tunakuwa wa Sabato lakini hatuna pumziko la rohoni. Kwa hivyo Roho akija anatupatia hilo pumziko la Sabato. Waebrania 4:1 alafu taruka uende 8. Inasema hivi, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama kuna raha ambayo imesalia kwa watu wa Mungu, basi mtu asije akaikosa. Usipange kukosa hilo pumziko. Acha nisome 8. Inasema hivi katika mstari wa 8, maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Yaani Yoshua aliwavusha wana wa Israeli, unajua hicho kisa. Kama hiyo raha alileta Joshua hata akawarithisha Waisraeli katika nchi mpya, asingeibadilisha hii siku, kwa maana inatoka kwa Mungu mwenyewe aliyewapa ile nchi. Nitasoma mpaka 11. 9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba imebaki tu raha moja duniani kote. Raha ni nyingi, lakini ya Mungu na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo ni moja, ambayo ni raha ya Sabato.
Ndio.
Mwisho tungependa kusoma ya kwamba Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato, kwa sababu Roho wa Mungu anapoleta hicho kipawa ama hiyo karama, anaitoa kwa Yesu mwenyewe, na Roho anamtukuza Yesu. Wacha tusome hiyo kitabu cha Marko huko pale, Marko 2:27 na 28.
Nitaka nisome Ezekiel 20:12 ambayo inatuelekeza katika pumziko hilo hilo ambalo Mungu anatupatia kupitia kwa Roho Mtakatifu. Anasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hivyo tunapata ya kwamba Mungu mwenyewe kupitia kwa Roho Mtakatifu anatupatia pumziko takatifu ambayo ni sabato yake. Ulikuwa umesema nisome Mariko.
2 mstari wake 27 na 28, ambayo nitakusaidia, niko pale.
Soma.
Inasema hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Tunaalikwa wapenzi, tunaalikwa ili tuweze kupata raha ya pumziko katika Mathayo 11:28 na 29, kwa sababu ya muda wetu ambao unatupa kisogo.
Mathayo
28 mstari wake, sura ya 11, sorry, 11 Mathayo 28 na 29, kama uko pale.
anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Mtazamaji wetu, hayo ni maneno ya Yesu yaliyojaa neema, ya kwamba tuende kwake tujifunze. Tutamjua Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa na jambo la kutupongeza, swali ama kuongeza, unaweza tutafuta kwa namba 0722 48 89 93, 07 07, nasema Kiswahili bwana, 0722488993. Utatupata pale. Pia kwa YouTube tunapatikana Biblia Husema Bungoma Central. Ukisubscribe pale unaweza kupata mafundisho yote tangu tuanze. Kwa hivyo tungependa kukamilisha na kufikia tamati ya kipindi hiki cha Biblia Husema Mahali Pale. Ubarikiwe sana mtazamaji wetu mpaka wakati ule ujao na wiki ijayo wakati kama huu ambao tutakualika tena uwe pamoja nasi. Asante.
Mtazamaji, sio kwamba tunakuingilia, bali tunajifunza kutoka kwa Biblia. Huwa unakutana wengine wakiniambia kwamba wewe bwana unatuingilia, wewe tunakuona katika runinga unatuingilia sana. Ni mafundisho ambayo tunapokea moja kwa moja kutoka kwa Biblia. Kwa hivyo hatukuingilii, bali tunataka tufundishane ili tuweze kupata kujua ukweli. Na tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, tunasema asante. Tulipoanza tulikutanguliza, umemaliza pamoja nasi. Hebu yale yote ambayo tumeweza kuyanena yaweze kuwapata watazamaji wetu kwa njia ambayo inakupendeza wewe. Bwana, hebu tunapotoka uweze kutukirimia tena nafasi kama hii ili tuweze kuwa pamoja. Utubariki katika njia zetu, hata mtazamaji ambaye umempa nafasi kuwa nasi, hebu mafundisho haya yaweze kuwa baraka katika maisha yake. Kuwa nasi hadi wakati mwingine, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kati ya Mungu na Baali? Mashindano kati ya Eliya na manabii wa Baali. Ni Mungu yupi atashuka ajibu maombi? Yupo Mungu aliye hai asiyesinzia, aliyeumba mbingu nchi, Mungu wa miungu. Acheni Mungu aitwe Mungu, mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine kama yeye na hata kuwepo. Ni nani zaidi kati ya Mungu na Baali? Mashindano kati ya Eliya na manabii wa Baali. Ni Mungu yupi atashuka ajibu maombi? Yupo Mungu aliye hai asiyesinzia, aliyeumba mbingu nchi, Mungu wa miungu. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu, atawala mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi aabudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Mkumbuke ilitabiriwa watakuja watu kwa jina la Yesu wahubiri, tuwapambanue. Watakuja Makristo wa uongo, jihadhari nao, wakifanya miujiza mingi, kumbe ni mbwa mwitu. Tazama, watawapotosha hata wateule. Wenye hekima peke yao watawatambua, wakikataa madanganyo na maasi yao. Mkumbuke ilitabiriwa watakuja watu kwa jina la Yesu wahubiri, tuwapambanue. Watakuja Makristo wa uongo, jihadhari nao, wakifanya miujiza mingi, kumbe ni mbwa mwitu. Tazama, watawapotosha hata wateule. Wenye hekima peke yao watawatambua, wakikataa madanganyo na maasi yao. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu, atawala mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi aabudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali Dua ili moto ushuke. Wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu, atawalaye mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi abudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Ibada ya sanamu ni chukizo, tena ni kufuru kwa Mungu. Hasira ya Bwana ni juu ya waabudu wa sanamu. Ibada ya sanamu ni chukizo, tena ni kufuru kwa Mungu. Hasira ya Bwana ni juu ya waabudu wa sanamu.